Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 5 2024, juma la 7 mwaka B mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Yakobo sura ya 5 aya 13 hadi 20 na Injili ya Marko sura ya 10 aya 13 hadi ya 16. Karibuni sasa tusikilize Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Makutano walimletea Yesu watoto wadogo ili wawaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji, leo neno la Mungu linatukumbusha wajibu wetu wa kuwapeleka wengine kwa Yesu Kristo. Wapendwa wasikilizaji, makutano walimletea Yesu watoto wadogo ili awaguse na kuwabariki. Katika jamii ya Kiyahudi, kama ilivyo katika baadhi ya jamii zetu leo, watoto ni baraka na zawadi. Mzaburi anafafanua hili vyema kwamba wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama vile mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo watoto wa ujanani. Rejea Zaburi ya 127 aya 3 hadi ya 4. Ilikuwa ni utamaduni wa wazazi kuwapeleka watoto wao kwa makuhani ili wawabariki. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la kawaida. Ndiyo maana waliwaleta watoto kwa Yesu ili awabariki, kwani walimuona kuwa nabii, kuhani na mfalme. Wapendwa wasikilizaji, Yesu anapowabariki watoto anatuonyesha kuwa binadamu wote, wakubwa kwa wadogo, wana hadhi sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanahitaji baraka zake. Pia anatukumbusha kwamba watoto ni tegemezi na kwamba anajali watoto. Vile vile watoto wanastahili sana baraka, maana wana imani na upendo mwingi zaidi kutokana na utii wao. Binadamu wote ni watoto wa Mungu, na hivyo tunahitaji baraka za Mungu Baba yetu katika maisha yetu ili tuweze kuishi vyema Ukristo wetu. Kwa kupokea sakramenti na kushiriki ibada mbalimbali, tunapokea baraka ambazo ni muhimu katika maisha yetu ya Kikristo. Wapendwa wasikilizaji, familia ni shule ya kwanza ya imani, matumaini na mapendo kwa watoto. Hivyo ni wajibu wa wazazi kuwalea watoto wao katika tunu za Kikristo, kwa kuwa mifano bora kwao kwa mawazo, maneno na matendo mema ya kila siku, kama vile kusali, kusoma neno la Mungu, kulitafakari na mengine yanayopasa kama Wakristo. Ni wajibu endelevu wa wazazi kuwasaidia watoto wao wamjue, wampende na wamfuate Kristo ambaye ni nuru inayoangazia maisha yao. Wapendwa wasikilizaji, Yesu hakupendezwa na kile kitendo cha wanafunzi wake kuwakemea makutano wasiopeleke watoto kwake. Katika maisha yetu ya kila siku kama Wakristo, kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza, je, mimi katika kuwaza, kunena na kutenda kwangu ninakuwa kikwazo au chanzo cha kuwapeleka wengine kwa Yesu Kristo, au ndio kikwazo cha wengine kumfikia Yesu? Mfano, kama baba au mama katika familia, nawapeleka wanafamilia kwa Kristo au nakuwa kikwazo? Lakini pia nikiwa kazini au kama mwanafunzi nikiwa shuleni, nakuwa chachu kwa wengine kumwendea Kristo au mimi ndiyo nakuwa kikwazo kwao? Vivyo hivyo kwa nafasi zetu mbalimbali katika kanisa, kama padri, mtawa au mlei, nijiulize, nimekuwa daraja ambalo kwao watu wengine wanamfikia Kristo au la? Wapendwa wasikilizaji, katika maisha yetu tunapaswa kuomba neema ya Mungu itusaidie tusije tukawa kikwazo kwa wengine kumfikia Yesu, kwani hakuna baraka kwa kuwazuia wengine kumfikia Yesu. Kama asemavyo, yeyote atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa wanaoamini, angekuwa afadhali afungwe jiwe kubwa shingoni la kusagia na kuzamishwa kwenye kilindi cha bahari. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 6. Wapendwa wasikilizaji, Yesu anasema, nawaambieni kweli, mtu yeyote asiyepokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia ufalme huo. Rejea Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 17. Hapa tunaalikwa tuziige fadhila zinazodhihirishwa daima na watoto wadogo kama vile utii, uaminifu, usikivu na unyenyekevu, ili tuweze kufikia ufalme wa Mungu. Wapendwa wasikilizaji, watoto huwa wanaamini yale wanaoambiwa na wakubwa wao bila kujiuliza uliza, maana imani yao ni sahihi. Wategemea wengine katika maisha na kujiaminisha kwa wakubwa wao ili wawajali na kuwatunza. Hivyo hivyo nasi sote tunapaswa kujikabidhi kabisa mikononi mwa Mungu ili mwishoni tutunukiwe zawadi kubwa kuliko zote, yaani uzima wa milele. Wapendwa wasikilizaji, kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, tumwombe Mungu atujalie neema zake tuweze kuwa na mwenendo uliojaa utauwa, ili baada ya maisha ya hapa duniani tuweze kuingia katika ufalme wake mbinguni. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Emmanuel Bonaventura Bahati wa Jimbo Katoliki Moshi, naisoma masomo ya taalimungu mwaka wa pili katika seminari ya Mtume Paulo Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.